Naam, mzee wa kunyoosha hapa kama kawaida. Mashabiki zangu, kitu muhimu kabisa ambacho unachotakiwa kufanya, unatakiwa ulike, unifollow, pia ucomment. Ni kitu muhimu sana manake kukifanya hiko kama wewe ni shabiki wangu. Umeshaona eh? Napatikana katika social zote, media zote, ikiwemo Facebook mzee wa kunyoosha, Instagram mzee wa kunyoosha, TikTok mzee wa kunyoosha, pia napatikana kule YouTube mzee wa kunyoosha. Kwa nadhani manake kote huko nifuatilie ili uweze kupata madini. Leo nataka niongee tu mambo machache tu. Leo sina mudi sana kuongea sana. Kuna watu wanajua kuwadodosha wenzao. Kuna watu wanajua manake kuwaangusha wenzao. Sasa hili jambo haliko sawa. Wako mashabiki wa Yanga wanawabeza wachezaji wa Simba, na wapo mashabiki wa Simba wanawabeza wachezaji wa Yanga. Na kuna wengine wameenda mbali kabisa kwa mchezaji aliyosajiliwa Sarabia, sijui Sarabia, sijui huko kwa Arabu huko kuna falme za Kiarabu, eti yule ni kinyozi. Jamani, jamani, mbona ziaka zinazidi sasa, zinapitiliza mpaka kwenye ule utani wenyewe. Ni kinyozi kweli? Ya mtu alikuwa anacheza ligi ya Sarabia sijui huko, eh? Leo hii mnamuita kinyozi. Huko ni kumdodosha, yani kumwangusha mtu. Mimi hapo mimi sikubaliani nao. Huo shabiki huo mimi hapana. Yani kama mnatafuta kiki kwa staili kama hiyo, hapana. Hiyo hapana, haipo wala haijakaa sawa. Hata kama ni utani sijui ni nini, hiyo haijakaa sawa. Umeshaona? Hiyo haijakaa sawa. Tutaniane kwa matani mengine mengine, lakini kumfedhehesha mtu ni kitu kibaya sana. Hakifai. Yaani leo hii wewe uambie bwana wewe mwokota makopo, wakati wewe sio kazi yako kuokota makopo, wewe utachukuliaje? Kwa leo nipo manake katika kuzungumzia sisi mashabiki, tuzungumze manake tu tunatakiwa saizi soka lishapita huko la kuongea unafiki unafiki, kupamba pamba, si kufanyaje si kufanyaje, lishapita. Saizi soka ni la kisasa, tuongee uhalisia. Kama sio mchezaji unasema tu sio mchezaji, na mchezaji siku zote zinamhukumu ni namba zake kwa timu husika alizotoka ndio zinamhukumu, hakuna kitu kingine. Hata umsajili hapa Messi akija hapa, manake namba zake ndo zitamhukumu, ni kwa yeye ndo zitamjulisha kwa huyu ni Messi. Namba, hakuna kitu kingine chochote kwa mchezaji ambacho manake kinaweza manake kikamhukumu zaidi ya namba zake uwanjani. Kwa sasa tusiwe manake watu manake wa kuwadodosha watu, yani kuwakatisha tamaa. Wenyewe kuna usemi, usimkatie mtu tamaa. Sasa sisi manake tunamkatia mtu tamaa, hatujamuona, hatumjui. Wengine ni mchezaji wao manake ndo tunamjulia, yani hapa akasajiliwa na Yanga ndo tunamjua. Yule mchezaji wa Simba si Doumbia si nani si yule. Tumemjulia manake baada Simba kumsajili. Wala tulikuwa hatufuatilii, wala hatufuatilii ligi yake, wala tulikuwa tujui kama manake anaendelea vipi wala na nani. Sisi kwanza mashabiki wengi wa Tanzania hapa ni watu ambao mimi nasemaga kama bendera fata upepo. Upepo unakovuma ndo huko huko sisi tunaenda. Umeona? Hatunaga tabia ile ya kufuatilia si ligi za watu wengine, kufuatilia wachezaji. Ni wachache sana, ni wachache sana mashabiki wa hapa Tanzania ambao unakuta mtu anafuatilia ligi mbalimbali mbalimbali. Kwa hata mchezaji akisajiliwa na timu fulani anajua kuwa yeye yule mchezaji performance yake ipo hivi kwenye timu ambayo husika aliotoka, namba zake ziko hizi. Anakuwa nazo. Ni wachache, si wengine maana hapa tuna nani? Mchezaji mzuri, mchezaji mzuri. Ndio tumemuona kwanza kasajiliwa na Simba. Tumemuona kwanza kasajiliwa na Yanga. Kwa ndugu zangu mashabiki, hata kama manake tunatafuta huku yani mafansi, tunatafuta sijui viewers, tunatafuta manake tuingie mjini, sio kwa kumdodosha mtu. Tafuta staili nyingine ya kukupeleka wewe mjini, sio mpaka umkandie mtu. Kumkandia mtu hiyo sio story kusema eti nditakupeleka mjini, huo ni ukweli.
Umeona? Yaani si kumsema mtu vibaya, si kufanyaje eti wewe ndio utaenda mjini. Huo ni uongo. Hata wachambuzi, baadhi ya wachambuzi nao wako hivyo hivyo, wana hiyo tabia ya kumdodosha mtu. Yaani unamdodosha mtu kiasi kwamba maana yake yani kwa mtu asiofuatilia mpira, kwa mtu asiojua mpira, anajua da hapa kweli hawa watu wameyakanyaga. Kumbe sivyo. Kwa sababu nataka niwaambie kitu kimoja. Kusajili mchezaji mzuri ni kitu kingine, na kuja kufanya vizuri katika klabu yako iko ni kitu kingine. Ili uelewe, unaweza ukamsajili mchezaji mzuri na asije akadeliver kwenye kitu. Tumeona hapa wachezaji kibao wamekuja hapa, kina Laurent Mavugo, umeshaona eh? Kina Selenku hapa wamekuja, umeshaona eh? Kwa upande wa Yanga wamekuja wachezaji kibao hapa, kina Skudu Makudubela eh? Umeshaona amekuja Bigirimana kacheza mpaka ligi ya England na alishindwa kudeliver hapa. Ni mchezaji mkubwa, ukiangalia profile yake unasema hapa kazi ipo, lakini ameshindwa kudeliver. Unaona wamepita wachezaji kibao kibao wakubwa wakubwa hapo wameshindwa kudeliver katika ligi yetu. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho kingine kabisa. Kumsajili mchezaji ni kitu kingine na kumfanya manake mchezaji awe mzuri ni kitu kingine. Sisi tunaelewana. Leo hii hapa walikuja kina Dombi hapa, kina Ekua. Ekua alikuwa MVP wa Ivory Coast, kama kumbukumbu zangu maana hazipo sawa. Dombi akatoka zake kacheza mpaka Ulaya. Umeona? Na wengine wengine na kadhalika na kadhalika wamekuja hapa wameshindwa kudeliver. Leo hii mwisho wa siku watu wamewabwaga, wameondoka. Kwa hiyo kusajili ni kitu kingine, kusajili mchezaji mzuri ni kitu kingine, kuja kuperform sasa iko ni kitu kingine. Iko kinategemeana manake mazingira, mwalimu ataumkuta, nafasi ataopata na namna anavyoweza kumshawishi mwalimu mazoezini, na yeye mwenyewe jitihada zake binafsi mchezaji. Kuna mchezaji mwingine yeye mpeleke kokote kule, ni sawa sawa kama vile tuzungumzie wachezaji hawa wawili ambao manake ndio kama ni kioo cha dunia, manake Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Ushaelewa? Unajua kwa nini Ronaldo anapata manake yani ushawishi mkubwa duniani? Ni kwa sababu Ronaldo kila ligi aliyoenda kuichezea kaacha alama. Si ushaelewa? Kila ligi alioenda kuchezea ana alama yake kaiacha. Ndio tofauti manake Ronaldo na Messi. Mimi Messi, lakini bado manake naelewa manake kati ya Ronaldo na Messi, Ronaldo lazima manake kinamba manake anakuwa yuko juu. Yani ukisema manake ni ufuate kinamba sasa, lazima anakuwa juu kwa sababu ligi zote ambazo alizokuwa amepita yeye Ronaldo ana alama ameacha kule. Sasa wako ambao wachezaji ambao wa staili hiyo ambao wanaweza manake akaenda sehemu anaweza manake akafanya vizuri na akaenda sehemu nyingine na asifanye vizuri. Kwa hilo ndo kitu ambacho tunatakiwa manake tukielewe, sio tu tuna kazi manake kuwadodosha. Iko kitu mimi kinanikera. Asanteni sana.